Vile.
Vile. Ehe.
Unaona bwana. Basi kinachofanyika pale kama kawaida, wakati mimi niko busy nampigia manyanga yule jamaa.
Mm.
Mtoto nimeua mwenyewe, unanipa kinyama kidogo dogo, mtoto nimeua mwenyewe, unanipa kinyama kidogo. Napiga manyanga kwa sauti, mwanangu anakuwa yuko busy sasa, anazitoa zile hela original alizokuja nazo yule jamaa.
Jamaa.
Anazitoa hela kama ni 300,000, kama ni 400,000, kwa sababu naambia bwana, hii hela kwa katika box ni hela nyingi. Kwa sababu na vile vile lazima ulete hela ya kutosha. Kwa hiyo pale inakuwa 300,000 labda na nusu pula.
Mm.
Kusema ya kwanza tumepata 150,000 pula, kwa sababu gari yake alikuwa yeye, gari yake alikuwa ni Benz ndio, lakini ilikuwa old model.
Mm. Mm.
Akata 150,000 pula. Akawa ameweka kwenye trunk, tumempigia manyanga kama kawaida, kuna wasiliana na mwanangu. Katoa ile hela zote kaziweka pembeni, mwisho tukamjazia makaratasi. Jazia makaratasi, akajaziwa makaratasi, akajaziwa makaratasi, akili yake yote kaweka hela, anafungua nazo yeye mwenyewe. Funga tranki. Baada ya kumaliza kila kitu, nikamshow bwana, umeona funguo nani, hela bado ziko katika tranki lako. Unachotakiwa usifungue mpaka baada ya siku 7. Saa 9 usiku.
Mm.
Unaamka, unafungua tranki lako, umeona bwana. Ukishafungua tranki lako, unachukua hela zako, kitu cha kwanza unakwenda kununua nyumba katikati ya jiji. Unanunua magari yako, unanunua hivi, tunampangia kila kitu. Kwa pale akitoka pale anabeba ile tranki lake. Kwa kazi unakaa nao sisi huko nyuma.
Mm.
Zikishafika siku 7, sisi tunatakiwa pale tuwe tushaondoka. Kwa sababu yule atakwenda kufungua ile sanduku.
Mm.
Na atakapofungua hakuna kitu, atakuta makaratasi.
Mm. Mm. Mm.
Na lazima atarudi sasa kuja kutetea sisi.
Mm.
Sisi pale tunachotakiwa pale ni kukimbia na kwenda sehemu nyingine.
Nyingine. Mm.
Nakumbuka majina yetu yote ambayo tumeweka katika makaratasi sio majina yetu original.
Mm. Mm.
Unaona bwana. Na tunaambia hii ni siri. Kuna kitu kinaitwa loki.
Mm. Mm.
Yaani loki unampiga yeye loki kwamba usimwambie mtu yoyote. Utakapomwambia mtu yoyote, mizimu kama nilivyokuambia, yani anaapishwa kwanza. Kabisa mkono wa kulia anapelekwa juu kwamba mimi hii mambo ninayoyafanya hapa ni mambo ya kigiza na sitomwambia mtu yoyote. Na anaapishwa na kibuyu. Mimi nakuwa ni mpambe tu, mimi ni dokta lakini nimekaa pembeni, kibuyu ndio kinakuwa kinamuogopesha pale.
Mm. Mm.
Kwamba haya mambo unaofanyiwa usimwambie mtu yoyote, hata kama ni mke wako, hata kama ni babako, hata ni kama ni mama yako.
Mm. Mm.
Usimwambie. Yaani mambo ya siri na mambo ya mizimu. Ukifanya hivyo utakuja utauawa na yeye mizimu. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukae kimya.
Mm.
Unaona bwana, matatizo yote njoo utuone sisi. Usimshirikishe mtu yoyote. Ukimshirikisha tu mtu yoyote umekwisha.
Umekwisha. Jamani, hayo ni mambo ya maisha ya ughaibuni, kutafuta pesa. Yaani anadisia yuko akiwa yuko kwenye mji dokta
Mimi mwenyewe dokta haya wakati huo niko Gaborone hapo Francistown.
Umeona? Kwa hiyo msisahau pia kusubscribe channel yetu ya YouTube, pia tunaomba mtu subscribe pia na kushare na YouTube yetu pia. Kwa hiyo baada ya ku nini hiyo siku 7
Baada ya siku 7 sasa sisi huko nyuma tunakuwa tushapata muda wa kutoka eneo lile na kwenda sehemu nyingine.
sehemu nyingine. Mm.
Unaona, tukatoka pale sasa tukaenda sehemu moja inaitwa Francistown.
Mm.
Na tukawa tumegawana hela na mwanangu.
Mm.
Kachukua 75 na mimi nimechukua 75. Hapo mara ya kwanza sasa hapo nanunua na mimi gari yangu ya kutembelea na mwanangu vile anachukulia gari yake ya kutembelea.
Mm. Yo. Mm.
Tunatoka kijiji hiko sasa, tunatoka Gaborone tunakwenda Francistown.
Baba ameendelea na kazi yenu ile ile ya uganga.
Tunakwenda na kazi yetu ile ya uganga. Lakini sasa hapa tushabadilisha namba za simu.
Mm.
Tushabadilisha majina mengine, tunatoa advertise zingine vile vile.
Nyingine tena.
Ile ilikuwa ni mganga kutoka East Africa.
Mm. Mm.
Unaona bwana.
Mm.
Sasa hivi ilikuwa ni mganga, nani, mganga kutoka Uganda.
Uganda. Aha.
Uganda bwana ni East Africa, lakini wakati ule tusema tu tumetoka East Africa, tujataja tumetoka nchi gani. Lakini advertise ya pili tulikuwa tunasema tumetoka Uganda.
Nchi gani? Mm. Mm.
Unaona bwana.
Mm.
Na kama kawaida vile wakawa wanakuja.
Mm.
Wateja wanakuja kama kawaida. Wale wateja ambao wanauma magonjwa ya kawaida tunawapa dawa za kawaida kama pumu, tunazijua ziko dawa kweli za pumu, tunawapa.
Mm. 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 Mm.
Unaona bwana. Kuna wale ambao wanataka uzazi sasa. Hiyo nao ilikuwa shughuli pevu na vile vile.
Mm. Pevu hiyo.
Kuja mwanamke bwana, mimi na matatizo ya mtoto.
Mm. Mm.
Sina mtoto.
Mm.
Unaona bwana. Nimeolewa karibu mara mbili mara tatu.
Mm.
Sijapata mtoto. Kwa hiyo dokta, naomba unisaidie.
Mm.
Hapo sasa tunakaa na rafiki yangu bwana, hii picha tunaicheza vipi? Tunaambia okay, dada nenda, sisi ndo shughuli zetu na utapata mtoto.
Ndio.
Hapo hapo unajua wakati tunazungumza inanijia picha ile jina la YC Doctor. Yaani sasa hapo nimepata jibu kwamba jina la doctor limetokana na kufanya huu uganga.
AYC doctor, yeah. Lilikuja kutokana na hapo. Uganga sawa sawa, ndio sababu imeitwa doctor.
Uganga wa kiwizi, maanake uganga
Huo ni wa kitapeli. Umeona bwana.
haki ya Mungu maisha haya.
Niko na rafiki yangu mmoja huyo. Unajua
Ehe, YC Doctor, eh. Mimi mara zangu zote ukinipelekea dokta, nilijua kwamba yeye ni dokta, ulishaipitia kwa masuala ya dokta.
sasa
Kumbe dokta kwenye masuala mengine.
kaambia tradition doctor wenyewe anaita.
Yeah.
Tradition doctor. Sasa kwa doctor anamuita doctor, tradition doctor au herbalist.
Eh, ehe.
Unaona bwana. Sasa nakaa na mwanangu bwana, tutafanyaje?
Mm,
Sema baba na cha kufanya.
mm,
Kama tulivyo ongea kwanza, mbinu ya kwanza lazima tujue chanzo nini, kwa nini apate mtoto.
mm, mm,
Unaona bwana.
mm,
Kwa hiyo bwana, wewe ulirogwa, kuna mtu alikutongoza ukamkataa.
mm, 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 mm,
Baada ya kumkataa huyo mtu akakufanyia masuala ya kichawi, na ndio sababu upati mtoto na hautapata mtoto, kwa sababu kuna vitu wewe umetupiwa ndani ya tumbo lako, mpaka hivyo vitu tuvitoe.
mm. Mtoto. Mm, mm, mm,
Unaona dadangu, hivyo vitu mpaka vitolewe ndio wewe unaweza ukapata mtoto. Na vishatolewa usafishwe, na ukishasafishwa sasa tukupe dawa ya kufertilize mayai, mayai yatiwe nguvu.
mm, mm,
Ndio uje kuza. Kwa hiyo process yako dadangu ni kubwa, inabidi kwanza uchukue dawa hizi ukanywe baada ya wiki.
mm,
Unampa dawa zozote na kumchekea kija mtu ana hela kweli.
mm,
Umeona, kwa hiyo unakuta kuna kina dada wengine wana hela.
mm,
Wanafanya kazi katika maofisi na hela wanazo.
mm,
Okay, tupe hapa kwanza pola 3000 ukaoge dawa hizi ili tujue uchafu uko sehemu gani.
mm, mm,
Uliotupiwa na kweli unapompeleka ni mle unapompiga ramli. Wewe bwana, tatizo lako ulitongozwa.
mm, mm,
Ramli yangu hapa inaongea wewe, ushachukua karatasi ushachora chora vikatuni pale.
mm, mm, mm,
Unaona bwana? Unaambia bwana, unaona dadangu, tatizo mimi hapa naliona tatizo. Tatizo wewe ulitongozwa enzi hizo.
mm, mm. Ukamchomolea jamaa,
Huyu jamaa ukamchomea kwa huyu jamaa bwana akawa amekasirika vibaya sana.
unaanza kumwambia mweusi mweupe, aanza kumtafuta sasa mwenyewe sasa.
Bwana huyu jamaa wao kwao ni wachawi sana. Na yeye alikuwa akakupenda sana.
Mm, mm,
Dada fikiria, anasema kweli kuna kaka mmoja anaitwa John.
mm,
Huyo John bwana huyo ndo alinitongoza na mimi nikamkataa John.
mm. Haya.
Unaona bwana?
Mm,
Kwa hiyo atakuwa ndo huyo huyo, naomba basi ndo huyo huyo John. Unaona? Kwa hiyo una uchafu katika tumbo.
mm,
Amekutupia uchafu huwezi kupata mimba. Kwa hiyo katumia dawa hii.
mm,
Baada ya wiki moja dadangu, njoo tena.
mm, mm,
Lakini dawa tunayokupa hapo unaweza kuchukua majani ya chai, katika na majivu, ukachanganya na abdalasini, unaona bwana, ukamkabidhi dada wewe, katumie kwa muda wa wiki.
mm, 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 mm,
Alafu uje tena.
mm,
Hapa sasa nakaa na rafiki yangu, hapa tunafanyaje? Bwana akija tunajua michezo yetu ile ile.
mm.
Wewe ndo dokta mkuu, na kabla akija atafute sufuria. Akija na sufuria na sisi tuna sufuria yetu tunanunua. Yaani ndio system ni ile ile ambayo tunaijua.
Imeenda.
Kwa hiyo akishakuja nani baada ya wiki anakuja na sufuria ina mfuniko wake, na sisi tunakwenda kununua vile vile sufuria ambayo ina mfuniko kama ule.
Mm, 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 mm. Ule.
Tunapanga vitu vyetu fresh.
Mm,
Tunaambia popote kanunue mayai.
mm,
Naenda kununua mayai kwa sababu kuna 6 pack mayai yale kwa katika sita.
mm, mm.
Yamekaa katika tray ya sita sita.
Yes, sita sita le.
Kanunue mayai. Naenda kununua mayai.
Mm,
Analeta pale. Anambia dada yetu, huu tu katika uganga. Inabidi utoe nguo zako. Dada anatoa nguo, anabaki na chupi tu pale.
mm,
Unamvesha labda kitambaa cheusi, kitambaa chekundu, unatumia sometimes yale mayai aliyoleta yeye.
mm, mm,
Unachukua mama umeweka katika ziwa hili, ngine umeweka katika ziwa hili, ngine umeweka katika kitovu, mawili umeweka huku, unaanza kupiga manyanga mbali. Sasa ndo tunavuta uchafu na usile sumu yote ambayo ipo katika mwili wako sisi tunaivuta.
mm, mm,
Piga manyanga, unapiga manyanga, tunaongea katika lugha za Kibongo, yeye haelewi chochote. Piga manyanga, piga, wakati unampa ishara mwanangu.
mm,
Yeye kwa anakuwa na mayai, lakini yale mayai tunakuwa tushatia mshumaa na tumeshakata vizuri.
mm,
Kwanza unalikata ile yai, unaona, unalibandua kidogo, unaweka vipande vya maini, damu, sema unatoa rojo rojo, unatia damu ya damu, afu unaziba fresh, unapiga mshumaa.
mm,
Umeelewa hiyo hapo?
mm,
Unachukua yai nyingine vile unatia kiwembe, unatia sindano, unaziba tena, unapiga na mshumaa. Unachukua yai nyingine, yani mayai karibu yote, unabakiza yai moja ambayo inakuwa liko Nzuri.
mm, Mm.
Unaona bwana. Baada hapo ile mayai unakuwa umeficha katika tempa yako hapo. Umeanua labda yako kwenye ungo, umeweka pale.
Mm.
Kwa hiyo ukishatoa yale sasa mayai yake yeye, unarudisha katika ile tray ya six pack.
Mm. Mm.
Katika tray yako unarudisha pale, unachukua mshumaa.
Mm.
Unampa sasa ile mshumaa.
Mm.
Unawasha mshumaa afu unamwambia adondoshee hayo mayai.
Mm.
Unadondoshee mayai yote mpaka mayai yawe mshumaa mtupu.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa hapa dondoshea na dondoshea mshumaa, dondoshea na dondoshea na dondoshea na dondoshea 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 mpaka mayai yote yanakuwa yametawaliwa na nini? Na mshumaa juu kote.
Mm.
Kutoka hapo naambia achukua haya maji na dadangu hapo katika kona. Hapo wakati huo ujue umeshamtuma kwenda kununua mayai na mayai kaenda kanunua yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe. Mm.
Yale mayai yenu nyinyi mmesha kandamiza sasa, ajui mayai yenu kama mna kitu yeye hajui kabisa.
Mshaweka pembeni eh. Mm. Mm.
Unaona? Yeye anajua yale yote aliyofanya kafanya. Kwa hiyo unapomwambia kanawe hapo. Hapo ndio sisi tunapata chance ya kupiga change kota. Tunatoa yale yake yeye, tunaweka tunakuwa yana tofauti kwa sababu yote yamepigwa nini? Mshumaa.
Mm.
Yote yamepigwa mshumaa, yale yana mshumaa na haya yana mshumaa.
Mm.
Kwa hiyo unageuza hapa. Kwa hiyo akishamaliza kunawa tunaambia okay dada, mayai yako wapi? Unajifanya tena mayai uyaone haya hapa. Okay, yaweke hapo. Sasa dada nataka uvunje yai moja moja hapo.
Moja moja.
Chukua kitambaa cheupe. Chukua kitambaa cheupe au toilet paper, funga yao afu naambia avunje. Unajua kapa kuja pap. Unajua kitambaa cheupe na damu lazima.
Mm.
Naambia unaona? Hebu fungua, akifungua kuna ndani kuna kiwembe, ndani kuna sindano. Dada mtu anatoa machozi pale kwa sababu akikumbuka yale mayai kaenda kununua yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe. Mm.
Na yeye ndo katia mshumaa.
Mm.
Unaona bwana, ndani kulikuwa hamna mayai mengine. Unakuta mwanamke analia, jamani, mimi mtu mbona mimi nilimkataa, kwani kanifanyia hivi? Hayo ndio mambo ya dunia dadangu. Unaona bwana, hayo ndio maisha.
Dr. YC, saluti kubali wanangu.
Unaona bwana. Au sio ndugu yangu?
Ehe.
Kwa hiyo sasa dada anavunja yai la pili, akivunja yai la pili anakuta kuna nywele, kuna kucha.
Mwaga moto. Eh.
Unaambia vyote ni uchafu ambao ulikuwa tumboni mwako.
Kwako.
Sasa mambo yote tulikuwa tumekaa hapa, jinsi ndivyo kutoa uchafu. Kwa hiyo hapa unataka utulipe gharama za kutoa nini? Huu uchafu ambao ulikuwa tumboni kwetu. Kwa hiyo tunavuta hela nyingine. Unaona bwana.
Mm.
Baada hapo dada yetu itabidi sasa tukusafishe. Ukishasafishwa tukupe dawa nyingine kwa ajili ya upate ujauzito.
Mtoto. Mm.
Kwa hiyo hapo kitendo tunachofanya tushakumaliza, tushakusafisha dada yetu, tupe hela yetu, alafu uje utupe hela nyingine kwa ajili ya kufanya na yani anakuwa anatusikiliza sisi kile tunachosema, anatusikiliza yeye, anaitikia kwa sababu tushamweka katika ile unaita unamweka katika believing system ile ya kukuamini.
Anaitikia tu eh. Mm. Mm. Mm.
Na anakuja kuamini vipi pale unavyomtoa uchafu yeye.
Mm.
Kwa hiyo tumekula hela nyingi sana kwa njia hiyo.
Musikie hilo, wako watu wengine mnatolewa uchafu na mayai, kumbe mayai nao yanatiwa vile visindano sindano vile vinawekwa, unaziba.
Vile vinawekwa tuna uwezo wa kuweka, alafu unaziba na mishumaa.
Kwa hiyo muwe makini pia watu ambao mnakwenda kwa waganga, mnaenda kutolewa siri, sio mnatolewa kitu gani, kumbe vile vitu wanaweka.
Yaani
Dokta YC anatupa siri hapa eh, siri kubwa sana anatupa, wapigaji sana.
hapo hiyo ni siri kubwa sana ambayo waganga wapigaji watakiwa hata itaje. Mimi hapa nafanya hivyo, nafanya makosa na huko, yani wenyewe wataniita bwana vipi?
Kwa hiyo vipi bwana,
Mbona unaharibu? Sasa sisi tunafanya hivi ili wewe usije ukafanyiwa hivyo.
hivyo tupo kwenye kuelimishana hapa.
Wewe kama ni Muislamu, ni Muislamu basi muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kama ni Mkristo
Muamini
wherever ni wewe, yaani mtu yote amini dini yako.
mtoto ambaye una amini dini yako.
Kwa hiyo waganga sio watu watu wabaya
Usiamini sana waganga. Waganga sio watu hawajui chochote wengine. Wanakuwa wanakuchota tu kisaikolojia. Kija hapo na matatizo ya mimba, waambia usione tu utapata mimba.
wake, maana hiyo nakuta mpaka wajishangani eh. Shasha kurekodi, situangalie.
Ni kweli. Isiwe kama siku ile tumeongea.
Ah, ina rekodi bado,
Okay. Vizuri sana. Unaona bwana.
tuendelee. Ehe.
Kwa hiyo ndugu zangu muwe waangalifu vibaya mno kwa waganga. Kwa sababu hapa tu katika mafundisho vile vile.
Mm. Mm.
Maana ughaibuni ni darasa, ughaibuni ni shule.
Mm.
Ughaibuni ni chuo kikuu. Watu wanaoishi kule, sifikiri mtu karudi na gari kubwa hapa, ukarudi na vitu vingi sana, kwa vile labda anafanya kazi za maana sana. Kuna wengine wapo wanafanya kazi za maana ndio, lakini kuna wengine kazi zenyewe ndio hizi.
Mm.
Ndio.
Tuendelee YC.
Unaona bwana, acha hivyo sasa. Kuna hiyo nyingine.
Eh.
Hiyo tulikuwa tunafuga nyoka.
Eh.
Unaona bwana, kuja watu wana matatizo ya kesi.
Tuna chatu ndani. Unajua python hana sumu. Na sisi tulikuwa tunakwenda, unajua nchi za wenzetu. Nchi wenzetu kuna kitu inaitwa pet shop.
Yeah. Yeah.
Pet shop ni duka la wanyama ambao utakuta wanauza nyoka, wanauza chura, wanauza sungura, wanauza kasuku, wanauza tausi.
Yeah.
Unaona bwana, wanauza nyoka. Kwa hiyo usiulize huyo nyoka sisi tulimpata vipi huko ughaibuni.
Mm.
Wenzetu kuna kitu kinaitwa pet shop.
Yeah.
Pet shop ni duka ambalo wanauzwa wanyama. Watu wana leseni zao na wanauza wanyama, utakuta njiwa, ndege, sungura, nyoka, gani wanauza.
Mm. Mm.
Unachokwenda pale unakwenda unanunua.
Mm.
Ambacho hauruhusiwi labda nyoka ambao wana sumu kali, wala hawauziwi raia ambao hawana uwezo nao.
Mm.
Unaona bwana. Lakini python kwa sababu hana sumu, watu wanawaweka majumbani mwao kwa ajili ya ulinzi.
Mm.
Hata mtu mwizi akitaka kuingia pale akishaona nyoka ndani haingii tena.
Mm.
Unaona bwana, mlinzi sio mtu ashike bunduki peke yake.
Mm.
Watu wakiweka wanaweka nyoka, watu wanaweka simba, watu wanaweka chui ndani. Unaona bwana. Kwa sisi tulikuwa na nyoka.
Mm.
Na huyo nyoka vile alikuwa anatusaidia sana sisi kuingiza pesa.
Kivipi yani?
Wewe sasa anaweza kaja mtu, bwana, bwana mimi nina kesi.
Haya. Mm.
Mimi bwana hii kesi na wasiwasi nitafungwa.
Mm.
Hii kesi mimi na full evidence.
Mm.
Unaona bwana, anambia sasa okay, sisi tutamaliza kesi yako.
Mm.
Unachotakiwa wewe katumie kwanza hizi dawa. Umeona bwana, katika kesi yenu labda mkoa ngapi, mkoa mbona wenzako hao wote wanaonekana wanatoka nje ya kesi kwa sababu washakwenda kwa waganga.
Mm. Mm.
Yaani kazi iliyobaki ni wewe na bado uko katika tatizo kubwa sana. Unaona bwana.
Mm.
Cha msingi hapa
Mm.
nenda alafu uje baada ya wiki moja.
Mm.
Sasa ukiambiwa nenda uje baada ya wiki moja, na sisi pale wakati kama nilivyokuambia system ni ile ile.
Mm.
Unamchukua yule mtu mpaka katika kona, unamvesha nguo nyekundu, mvesha nguo nyeupe, piga wakati ushamvua nguo zote unabakiza na bukta tu.
Mm. Mm.
Unaona bwana. Na ukiangalia kaja na gari nje.
Mm.
Ukiangalia gari mzuri.
Mm.
Kwa si magari tulikuwa tunabadilisha kama unabadilisha nguo.
Nguo. Mm.
Kwa kutumia yule nyoka. Kwa tunabadilisha magari kama yani kama unabadilisha nguo tu.
Mm. Mm.
Yaani kitu kikubwa unachokifanya system ni ile.
Mm.
Ukishamweka katika kona mteja wako unampigia manyanga vibaya sana, unahakikisha ageuki nyuma.
Nyuma.
Huko mimi nawasiliana na mwanangu, bwana sikiliza, search hizo nguo. Rafiki yangu anazipiga search, akizipiga search anatoa funguo. Akishatoa funguo anakwenda katika gari ile pale. Pip pip pip. Anafungua, anamweka yule nyoka, anafunga. Haruhusiwi kuchukua kitu kingine chochote. Mimi anachotakiwa amweke nyoka na arudishe funguo pale.
Ufunguo pale pale.
Na mimi pale nakuwa namuona wakati nafanya shughuli zangu kupiga manyanga.
Mm.
Umeona bwana? Au kama niko busy na mchanja.
Mm. Mm.
Huku nakuwa naona mchezo.
Unavoenda
Mchezo wote unavyokwenda. Pana bwana, kila kitu nimemaliza fresh. Ndio naagana na mteja, bwana sikiliza ndugu yangu, njoo Ijumaa kabla ya watu au baada ya watu kurudi msikitini.
msikitini.
Uje tumalize matatizo yako. Wakati tunajua huyu hapa dakika 3 tu akishafungua atarudi tena kwa mganga mbio, na kweli ndivyo inavyokuwa.
Mm.
Kwa agana pale akiondoka dakika 3 utakuta mtu anakuja pale, wengine wanaanguka kabisa chini pale bana flat.
Mm. Mm.
Mpaka umpepee, bwana vipi bwana, big snake in my car. Big snake doctor, big snake, big big snake, please help me doctor. Naambia okay, relax. Let me go and see the snake. Kwa hiyo tunakwenda katika gari, okay, nyoka yupo, tunachukua nyoka, naambia sasa sikiliza. You are lucky because you come to see a doctor like us. Otherwise you're supposed to get a big accident on the way. This snake was supposed to see on the way when on the highway when you're on speed. You are driving your car, then you can see this snake biting you, and then you can get a big accident and you can die. So you are lucky because you see this snake right now over here before to start to go anywhere. Ndio maana una bahati sana. Huyu nyoka umemwona wakati uko hapa kwangu, lakini nyoka ilibidi akutokee wewe wakati uko katika barabara highway. Unajua ukisema highway unanielewa.
Mm.
Katika highway huyu nyoka barabara kubwa na uko katika speed, huyu nyoka ndiye akutokee akugonge.
Au barabara kubwa yani. Mm.
Na lengo wewe upate accident, udondoke na ufe. Kwa hiyo una bahati kwa huyu nyoka umemwona na hizi dawa ambazo tumekupa sisi ulizo nao na tulizokuchanja. Kwa hiyo unachotakiwa uliache ile gari sio kwa muda wa wiki sisi tuliosha. Na unakuta mtu gari halitaki kabisa kuingia tena.
Mm.
Atakachofanya anampigia mke wake, my wife come with another car. Don't worry, come with another car. I'll explain to you when I'll be there. Na kweli mkuta anakuja mke wake, ile gari analiacha. Ile gari sisi tunakaa nao sisi.
Mm.
Na hapo unakuta tuna magari mawili kwa sababu ni sisi ambao tunafanyia, sio mtu mmoja.
Wawili watatu, unakuta tuna magari matatu manne yako pale. Likiondoka hili limekuja lingine, likiondoka lile limekuja lingine, likiondoka lile limekuja nyingine.
Jingine.
Hiyo ndio system ambayo tulikuwa tunaishi. Endelea tena next week.
Nene.
Au sio? Kwa hiyo tutaendelea tena next week. Kwa leo acha
Tuishie hapo sio?
tuishie hapo. Next week tutaendelea tena.
Basi ndio hivyo katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na YC Doctor, ambayo jina la Doctor sasa tumelipata. Kwa nini anaitwa Doctor?
Na
Kumbe ni Doctor kwa sababu ya alikuwa akijifanya mganga wa kuwatibu watu ambao wa huko. Mwisho wa siku alikuwa anaweka nyoka ndani ya gari. Unakwenda kwa mganga, unaacha gari nje, alafu mwisho wa siku mganga yeye anakwambia vua nguo. Unavua nguo, ukishavua nguo zile nguo zako unaziweka pembeni, unaangalia kona, wanachukua ufunguo, wanaenda kuweka nyoka ndani ya gari. Hizo ni tekniki ambazo za Dr. YC. Kumbe jina la Dr. bwana ni jina ambalo tumeshapata na mambo hayo kumbe.
limetokana na mambo hayo.
Kwa hiyo pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia kushare YouTube yetu pia kuishare kwa kila mtu. Tupo kwenye kufunza pia, sasa tumeenda kufunza pia kwenye masuala ya uganga pia, kama hivyo tumehadisiwa na YC mambo ya yai vile, umeona yai jinsi lilivyokuwepo mpaka linavyotoka nyembe, nywele, kucha, nini, sufuria vile vile tunaona ndani ya sufuria kuna vitu ndani mle, kumbe navyo vinawekwa na mshumaa.
Kuna mambo mengi.
Kwa hiyo tumepata kujua mengi kupata kwa YC.
Yani ni tricky tu ambazo zinatumika.
Ni trick ambazo wanazitumia ambao ni waganga, ambazo ni trick ambazo ni fake pia, ambazo nakufanya wewe unaamini kumbe sivyo, sivyo hivyo.
Sivyo hivyo. Na kama hujaelezewa kama hivi, huwezi kujua.
Kama hujaelezewa huwezi jua. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, lakini nimepata kujua kutoka kwa YC hapa kwamba hivi vitu vingine kumbe vinakuwa vinafanyika, watu tunasema ni kini macho, kumbe ni nothing, hakuna, kumbe ni waongo tu hawa jamaa.
Huwezi kujua. Yani ni tricky tu.
Kwa hiyo
Next week tutaendelea.
na nyingine ya kesho nadhani inshallah, kwa sababu simu yetu haina uwezo wa kurekodi kama hivi tunavyoona sasa hivi tunarekodi, hatuna taa, hatuna chochote, na tumejitahidi kwa sababu tulikuwa tunakaribisha mwaka mpya na tuko Zanzibar pia.
Kesho nafikiri, kesho inshallah.
Kwa hiyo tunatakia heri ya mwaka mpya na yenye fanaka pia na maendeleo zaidi inshallah. Au wasemaje YC?
Ndio hivyo hivyo. Cha msingi tujiepushe na waganga, tuwe makini na waganga. Sio waganga wote ni wa kweli.
Basi ni hivyo, na bado tunaendelea.
Na bado tunaendelea.
Yani bado yani YC, yani YC ana mambo mengi.
Hapo umepewa kitu kidogo tu, lakini kuna mambo mengi sana. Watu tunawachukua mpaka tunawapeleka makaburini. Na makaburini kwa kweli wewe kwa macho yako utaona ni vitu vya ajabu, lakini wale watu ambao tunajipanga. Bwana utakaa kona ile na huyu atakaa kona hii.
Kona hii. Kwa hiyo vitakuja hiyo next, usijali inshallah, vitakuja hivyo vitu.
Hivi vyote tutaongelea. Wewe ukiona mtu akisema hapo unaweza kuona ni jini, kumbe sio jini, ni mtu tu ambaye ameongezewa mtu kwenye mikono yake huku na huku kaongezewa miti, akifanya hivi mikono ni mirefu. Umeona bwana, akifanya hivi unakuta huyu kweli ni jini kwa macho yako, kumbe sio, ni mtu kama wewe wa kawaida, ila ameongezewa tu vifaa vya kufanya wewe uamini.
Vifaa vya uamini.
Mpaka mtu anapofufuliwa kwenye kaburi.
Kwa hiyo ni hivyo,
Unaonyesha mtu anafufuliwa kwenye kaburi, kumbe hamna chochote.
hamna kitu.
Yule mtu tumemweka pale kwa muda, tunawasiliana na simu, bwana tunakuja, tulia kaburi la pili, sisi tunafanya kazi kaburi hili, wewe utakuepuka kaburi hili, ili mradi kumchanganya mteja wetu atoe pesa.
Basi YC usihadisie uhondo na kati utakuja kuhadisia baadaye hiyo.
Next week, yeah, asante sana.
Kwa hiyo next tutakuja kuhadisia hiyo issue yote ya bado tupo kwenye masuala ya maisha ughaibuni, ambayo alitoka Tanzania kwenda kufanya ughaibuni huko masuala ya uganga baada ya kushindwa na maisha yake.
Asante sana.
Tutajua mbinu nyingi ambazo wanatumia waganga hivyo, msije mkatoroga lakini.
Yeah.
Okay, inshallah.